Mwalimu Namadengwa, mwalimu wa mradi wa nimesahau tena. Mwalimu wa mradi wa
Mradi jumuishi.
jumuishi.
Unaelezeaje mradi huu wewe kama mwalimu wa mradi? Mradi huu umeweza kuwasaidiaje wanafunzi hapa shuleni?
Mradi huu umeweza kuwasaidia wanafunzi, kwanza moja, wameweza kujua ni namna gani wanaweza kujistiri wakiwa katika hedhi kwa kutumia pedi salama, na pili, umewawezesha wao kujua ni jinsi gani wanaweza wakajitengenezea hata wakiwa katika mazingira ya nyumbani, kwa sababu tayari wameshapata ujuzi wa kuwawezesha wao kutengeneza zile pedi kwa usahihi na kwa kutumia zana zilizo sahihi. Pia ule mradi umewawezesha wanafunzi kujitambua, kwa maana sasa hivi utoro umepungua, wanafunzi wanajifunza siku zote za masomo. Kama kwa wiki siku 5, basi siku 5 zote mwanafunzi anahudhuria, isipokuwa kwa yule tu ambaye ana matatizo ya kusumbuliwa na tumbo, labda ndio anaweza akakosa labda siku 2 au 1. Lakini kwa kiasi kikubwa huu mradi umetuwezesha sisi kuwafanya hao wanafunzi waweze kuhudhuria vipindi vyote vinavyohitajika ndani ya mwaka mzima.
Unadhani kama mwalimu wa mradi tatizo lilikuwa kubwa kiasi gani kabla ya huu ujio wa mradi?
Kwanza watoto walikuwa hawajitambui. Pili, walikuwa hawafahamu ni jinsi gani wanaweza wakajisitiri kwa kutumia vifaa vilivyo salama. Manake walizoea tu kuambiana wenyewe kwa wenyewe kwamba ukiona hivi basi unafanya hivi, unafanya hivi. Sasa zile zana ambazo zilikuwa zinatumika sio salama, lakini sasa hivi madam wameshapata huo ujuzi wa kutengeneza hizi pedi salama, kwa hiyo limewasaidia wao kuwa na mtazamo wa mbele wa kujua ni jinsi gani hata kokote nitakakokwenda ninaweza nikajistiri bila mtu kujua kwamba mimi ndani ya siku hizi nina bleed au si bleed.